Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma fasalli wa sallim wa zid wa barik alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man sara ala nahjihi wa tamassaka bisunnatihi ila yaumiddin, amma ba'd. Ndugu zangu akina mama wa Kiislamu, mada iliyopo mbele yetu baada ya kumshukuru Allah na kumtakia rehma na amani mtukufu wa daraja Mtume sallallahu alayhi wasallam, mada iliyopo mbele yetu ni umuhimu wa kutunza siri. Umuhimu wa kutunza siri. Sasa ili neno siri limekuja am, yani neno ambalo linaenea, halijagawika siri za namna gani. Limekuja tu umuhimu wa Muislamu kuhifadhi au kutunza au kuchunga siri. Kwa nini tumeamua kuzungumza mada hii? Tumeamua kuzungumza mada hii kutokana na khutura, kutokana na ubaya na uzito wa jambo hili. Siri tuaddu min khasiyati al-insan. Siri inahesabika ni katika vitu maalum ambavyo anafungamana navyo mwanadamu. Siri ni vitu maalum ambavyo anafungamana navyo mwanadamu. Kwa hiyo wajibu mwanadamu kuvichunga vitu hivyo, kwa sababu vitu hivi vinakuwepo sekta mbalimbali. Fil ilaqati alijtimaiya, katika matangamano ya kijamii kuna siri. Kwa mfano, unaweza tumekaa katika kikao chetu hiki, kukawa kuna siri ambayo inahusiana na kikao chetu tu. Siri hii haipasi kutoka nje ya kikao hiki. Kwa hivyo wajibu wa kila aliyehudhuria katika kikao hiki kuilinda siri hii ili isitoke nje. Si tunafahamiana? Kwa hiyo siri ni katika vitu ambavyo vinafungamana na maisha ya mwanadamu katika matangamano ya kijamii, hatua ya kwanza. Min haythu taamuli alfardi ma al-akharin, kulingana na maamiliano yanayopatikana kutoka kwa mtu na mtu mwingine, ndani ya nyumba, mtu na jirani yake, kazini, ndani ya usafiri na sehemu mbalimbali. Watu huwa wanakuwa wana siri. Haiko bwana, hii siri bwana, tafadhali. Maana yake unatakiwa utambue kwamba ni siri na wewe uzingatie ile tafadhali, maana yake uichunge. Kwa tumeamua kuzungumza mada hii kwa sababu ya uzito wa jambo lenyewe. Siri ina umuhimu mkubwa sana katika umam. Umam manake katika umma, katika jamii na katika mataifa kwa ujumla. Kwa sababu siri ni miongoni mwa sababu za mafanikio. Siri sababun min asbabi najah. Siri ni sababu miongoni mwa sababu za mafanikio, lakini siri ni miongoni mwa sababu za kudumisha mahusiano yaliyokuwa mwema. Ukiwa na jambo lako ukamwambia fulani, yule bwana ana moyo wenye kiza, hakuna mtu anaweza kufahamu siri yako ukimwambia yule bwana. Ni mtu ambaye anatunza siri. Lakini ukiona na jambo lako afu ukamwambia mtu, kesho ukuta pale kwa ukuta pale, bwana yule mtu kumbe hafai, nilimuona wa maana, kumbe mtu yule hana maana kitu, si mtunza siri. Kwa hiyo siri ni katika mambo ambayo yana umuhimu katika jamii kuyazingatia, hasa jamii ya Kiislamu, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotuweka katika dunia hii alituwekea utaratibu maalum ambaye ni Qur'ani. Na ndani ya Qur'ani Kumejaa miongozo chungu mzima ya kuwataka watu watunze amana, watu wawe waaminifu, watu wawe na ahadi, watu wawe wenye kutunza siri. Katika sura Bani Israili Allah anasema wa aufu bil ahdi innal ahda kana mas'ula. Unapokaa na mtu ukazungumza naye jambo, akamwambia tafadhali zingatia hili jambo, manake wajibu wako kulichunga. Ukienda kinyume, manake umeenda kinyume na ahadi ambayo mmekubaliana. Lakini tunazungumza na kina mama. Kwa nini kina mama? Tunazungumza na kina mama kwa sababu akina mama ni sehemu ya kina baba. Akina mama ndiyo walezi wa familia kwa asilimia kubwa. Mama muda mwingi anashinda na familia, tofauti na baba. Baba akikicha asubuhi anabeba jembe au spana, kila mmoja anakwenda kuchakarika. Japokuwa leo sasa kulingana na mbinu mbalimbali ambazo zinafanywa na wasiokuwa Waislamu za kudai haki sawa, imekuwa leo mwanamke pia naye anakwenda katika mihangaiko, anaacha jukumu la ulezi wa familia, anamwachia house girl. Lakini sheria ya Kiislamu haswa inamtaka mwanamama akae ndani ya nyumba yake, alinde na kulea familia yake. Na ndio maana utakuta Allah Subhanahu wa Ta'ala amemsifu mwanamke mwema akasema, fasalihatu, wale wanawake wema, qanitatu, watiifu na wanyenyekevu, hafidhatu lilghaibi, wenye kuhifadhi na kutunza siri katika yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amewapa. Wanatunza siri, amewasifu kwa sifa iliyokuwa njema. Angalia ni aya ya 34 Suratul Nisaa. Aya ya 34 Suratul Nisaa, Allah anasema fasalihatu, wanawake wema, qanitatu, watiifu, wanyenyekevu, hafidhatu lilghaibi, wenye kutunza siri. Watu hao ni wema mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hakuzungumza salihun, fasalihatu, wanawake. Kwa sifa ya mwanamke kwanza, ili awe mwema, awe mtunza siri, awe ana kifua cha kutunza siri. Tunafahamiana ndugu zangu? Kwa hiyo kama sheria ya Kiislamu ingelipuuza jambo hili la kutunza siri, basi jamii ingeharibika, ingeporomoka jamii. Uislamu umezingatia sana zoezi hili la kutunza siri kwa ajili ya kuleta na kujenga jamii iliyokuwa bora, na Uislamu ukaleta sheria maalum kabisa, madhubuti kabisa kwa ajili ya kulinda mahusiano yaliyokuwa mema na kukuza jamii iliyokuwa bora kwa ajili ya maisha bora katika jamii ambayo imetuzunguka kuhusiana na sekta hii ya kutunza siri. Kama Uislamu ungepuuza jambo hili, basi khiana ingetawala, na ingetawala khiana, manake uaminifu ungekuwa umepotea. Na kupotea kwa uaminifu, kutawala kwa khiana, manake siri pia zingekuwa ziko waziwazi. Ikiondoka siri, amana ikipotea, ikatawala khiana, manake ile hali ya kibinadamu, utu wa kibinadamu ungekuwa umepotea na kuondoka, na jamii ingeliishi katika hali mbaya kabisa, hali ya kuto kuheshimiana, hali ya kuto kuthaminiana. Ndio maana Uislamu ukazingatia sana zoezi la kulinda amana au kutunza siri kwa ujumla. Mmoja katika wanachuoni waliotangulia anasema, inna min al-asrari ma la yustaghna fihi an mutala'ati sadiqin wa istisharati nasihin musalimin. Kwa kuwa katika maisha ya mwanadamu yako baadhi ya mambo anaweza akawa nayo mtu ndani ya moyo wake yakawa yanamsumbua, ni asiri lakini yanamsumbua kiasi kwamba akibaki nalo inamuumiza zaidi. Kama angepata nafasi ya kutapika pahala, angeweza kutua mzigo fulani ambao yuko nao ndani ya moyo. Sasa kwa kuwa hali kama hiyo ipo, basi kama mtu anataka kutapika, amchague rafiki aliyekuwa mzuri, mwaminifu. Kama hatokuwa ana namna, Maana wakati mwingine anaweza kuwa anashindwa kujizuia, lakini mwingine ana uwezo wa kutunza siri. Mwingine kifua chake anaweza akala hata moto. Bwana, hii inawezekana sasa, hapana, mimi hiyo sihusiki nayo. Unajua hili sijui. Hali anajua kabisa, lakini anakula moto. Kwamba hili bwana mimi silijui na wala sihusiki na hilo jambo. Lakini mwingine hana kifua cha namna hiyo, hana kifua cha kutunza siri. Una jambo linakuumiza kiasi kwamba ukibaki nalo ndani ya moyo wako litakuletea madhara makubwa zaidi. Unataka kuitapika, basi chagua mtu maalum, mtu huyo awe ndiyo kichaka chako wewe cha kuficha siri zako. Sheria imeruhusu. Sheria imekuruhusu uchague mtu maalum, mtu atakayekuwa na kifua cha kuweza kutunza siri hizo. Lakini ukiona hakuna, basi bora ufe nazo. Nikwambieni kitu kina mama, unaweza ukamwamini mtu ukampa pesa akaitunza. Pesa akaitunza vizuri kabisa. Lakini ukimwamini mtu ukampa siri ya maneno, wachache wenye kuweza kutunza. Yanamkereketa, yanamfukuruka kabisa, yanamkereketa ndani ya nafsi, anabaki anahangaika yani kwamba nani atatokea nimwambie. Umeshamwambia bwana, jambo hili ni siri. Unaweza kumwekezea mtu mamilioni ya shilingi akakaa naye ndani, yasimfurukute, anaona ni kawaida tu, si pesa ya fulani, ni kawaida. Lakini umwambie bwana, mimi nina jambo langu, jambo hili ni amana kwako, naomba unitunzie jambo hili. La ilaha illa Allah, aqallu min alqalil. Ni wachache wenye uwezo huo wa kutunza siri. Kwa hivyo kama mtu imeshindikana, amekuwa hana namna, anataka atapike, basi achague mtu maalum ambaye anaona kwamba huyu anaweza akatunza siri, akawa na kifua cha kutunza siri. Vinginevyo mama, kufa nayo, bora ufe nayo, likukabe gugumia, lakini ufe nayo, usitapike. Kwa nini nasema usitapike? Nasema usitapike kwa sababu tunazungumza siri. Siri maana yake ni hadithu nafsi, ni yale ambayo yako ndani ya nafsi yako wewe, hutaki mtu mwingine ayajue. Sasa kufa nayo, na siri inawezekana ikawa ni aibu kwako, kwa ukisema itakuwa ni aibu zaidi. Kwa hiyo bora ufe nayo, bora ufe nayo ili yasitapakae huko mitaani yakaenea. Kwa hiyo kufa nayo. Kwa maana hii ni kwamba kutunza pesa ni rahisi zaidi kuliko kutunza siri. Sasa Uislamu unatutaka tutunze siri na si vinginevyo. Lakini kabla ya kuendelea zaidi, tutambue hizi siri ambazo tunazizungumza ni siri za namna gani. Nasema siri bwana, siri bwana. Lazima tubainishe siri za namna gani. Siri ambazo tunakusudia kwamba Muislamu anapaswa azitunze, sharti siri hizo zisiwe zina athari yoyote katika haki ya Allah. Nafahamika vizuri? Zisiwe siri hizo zina athari yoyote katika haki ya Allah. Tumeelewana? Hatujaelewana bado? Vizuri. Kawaida Allah Subhanahu wa Ta'ala ana haki zake nyingi ambazo amezieleza. Nyingi. Nyingi nyingi tu katika jamii zipo, Allah amezieleza. Kwa mfano, mtu ameweka wasia, tutumie mfano huu hapa, au mtu ameua, mfano rahisi zaidi hapa, ameua, wewe umeona yule bwana akaona siri bwana ni stiri, siri ni stiri, huu wizi au mauaji haya mimi nimeyafanya na wewe umeshuhudia, siri ni stiri, usije ukanifichua katika mauaji haya. Unajua kabisa yule aliyeuawa ni nafsi ambayo imedhulumiwa, ni nafsi imedhulumiwa, haikuwa inapaswa kuuawa kwa haki za kisheria. Yule muuaji amefanya makosa na wewe umemshuhudia, lakini wewe bwana, siri bwana, ni siri bwana, nitakulinda.
Unatizama kulindwa, hutizami athari ambayo imepatikana kwa yule aliyeuawa na familia ya yule ambaye ameuawa, na hutizami athari ya jambo hilo mbele ya Allah. Hapa unatakiwa kusema huyu bwana ameua. Hapa hii haitakuwa siri, kwa sababu kuna madhara kwa haki ya Allah na kuna madhara kwa Waislamu pia waliouawa. Mtu kauawa ameacha mke wake na watoto wake, wote mayatima, wajane, yule mjane, yule watoto mayatima. Usiposema haki haitochukuliwa, sheria haitochukua nafasi, watapata matatizo hawa, wataishi vibaya. Wakati kama ungelisema ingefahamika kwamba huyu ameua, sheria ingechukua nafasi yake na wale wangeweza kutizama katika maisha yao, kwa sababu ameondoka mtu ambaye alikuwa anawasimamia katika maisha yao. Hapa ukisema ukae kimya utakuwa unakosea. Nafahamika vizuri? Hapa tunasema tu kwamba huyu bwana ameiba au huyu bwana kweli ameua. Wala taktumu shahada, wala taktumu ashahada. Usifiche ushahidi ukasema kwamba hii ni siri bwana. Huo ni ushahidi, sema. Unafahamiana? Kwa hiyo siri tunayozungumza isiwe siri inayovunja haki za Allah na wala isiwe siri ambayo inavunja haki za Waislamu. Nimesema hivi, tunaposema siri tunakusudia ma yusaru bihi al-insan, vile vitu ambavyo mwanadamu anavificha ndani ya nafsi yake. Kwa lugha nyingine, siri ni hadithu nafsi, ni kitu ambacho mtu hata yeye yani anaongea ndani ya nafsi yake yeye mwenyewe peke yake, hata kutamka hivi ikasikika halitamkiki, liko ndani ya moyo. Hiyo ndio siri. Kwa hiyo hata wewe mwenyewe kuisikilizia nafsi yako unashindwa au unaogopa kwamba pengine mtu atasikia, unabaki nayo ndani ya nafsi yako, basi baki nayo, hiyo ndio siri. Na walillahi alfadlu wal minna, kutunza siri ni miongoni mwa tabia zilizo bora kabisa katika jamii, na ni katika tabia ambazo zinapendeza mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ukiona uko na mtu ana uwezo wa kutunza siri, basi huyo mtu ni mtu kamili, amekamilika, ana akili timamu. Ukiona mtu hana uwezo wa kutunza siri, huyo sio mtu kamili na hana akili timamu. Sasa hapa kidogo mtaniwia radhi. Hapa kidogo mtaniwia radhi. Kwa mfano hata sisi wanaume, unaweza kumtahini mkeo, ukampa mtihani mkeo wa jambo, kumpima hivi huyu ni mtu sawa sawa au sio mtu sawa sawa. Unamwambia tu jambo, unajua kesho bana nitanunua simu nyingine mpya. Mfano kesho nitanunua, Mungu akijalia kesho nitanunua simu nyingine mpya. Sasa ukikuta hizi habari za simu mpya kununua, wewe umeongea na mke wako chumbani, unazikuta ziko jikoni kwa watoto, maana huyu mwanamke sio sawa sawa. Ameshaenda kuambia watu kwamba kesho baba yao atanunua simu nyingine mpya, ile ya kwake nitakuwa natumia mimi. Maana yake sasa huyo sio mtu sawa kwako, hafai. Ile ya simu tu, yeye ukimwambia habari nyingine, si atakuwa mengi mitaani huko. Tumefahamiana? Sasa kuna mitihani midogo midogo ambayo watu huwa wanapima kumjua huyu mtu ana akili timamu au ana akili nusu. Kutunza siri, ndugu zangu kina mama, kutunza siri ni ukamilifu wa mwanadamu. Huyo ndio ana akili timamu. Ukiona mtu hana uwezo wa kutunza siri, linamkereketa, maana yake hana akili timamu huyo. Kwa sababu kutunza siri ni amana kubwa, amana kubwa. Uislamu umetuhusia sana katika zoezi la kutunza siri. Allah subhanahu wa ta'ala katika kitabu chake ametuambia walladhina hum liamanatihim wa ahdihim raun. Ameanza kwa kauli hiyo, amewasifu waumini wenye akili timamu ni wale ambao wanatunza amana zao, amana, na wanazingatia ahadi zao, wanachunga ahadi zao. Allah amewasifu sana watu hao, akasema hao ndio Cha Mungu, na hayo ndio yenye kufaulu. Ukiona mtu hatunzi siri, maana yake huyo hayuko sawa sawa. Na Mtume sallallahu alayhi wasallama katika moja ya hadithi akasema, istainu ala qada'i alhawaiji bilkitman. Hadithi ya Mtume, istainu ala qada'i alhawaiji bilkitman, jitahidini wakati mnataka kutatua matatizo yenu, tumieni usiri, yani kuweni wasiri, msifanye mambo yenu hadharani waziwazi watu wakayasikia kabla ya kutimia malengo yenu, mtafeli. Fanya mambo yako kinyemela. Mfano, unataka kununua kiwanja, una malengo hayo na unaona kabisa kwamba kuna mrija wa pesa unaweza kupatikana wakati wowote, basi zipu mdomo wako, zipu kabisa mdomo wako. Usithubutu hata kumwambia mke wako wakati mwingine au mume wako, ni la kwako. Unataka kununua gari mfano, wewe zipu mdomo wako, hiyo libaki ndani ya nafsi yako, kwa sababu huwezi kujua. Wahewa na Kiswahili moja wanasema awani linadubira, kuna awani inaambiwa sinadubira, yani iko namna hiyo. Kuna watu wengine akisikia jambo tu hilo halifanikiwi, yani wameumba namna hiyo, akisikia tu hata kama ni jema kiasi gani, watu wameumba namna hiyo, ile halifanikiwi abadan. Kwa hiyo ili lifanikiwe jambo hilo lazima liwe siri, yani mtu ashuhudie tu kwamba tayari jambo limekuwa. Bwana vipi bwana, mbona taarifa yako? Ndio hivyo mpango wa Mungu. Lakini ukiona ukasema mbona huyu ni rafiki yangu kipenzi au mume wangu kipenzi, wacha nimshirikishe, au mwanangu kipenzi nimshirikishe, ukakaa naye tu ukamwambia. Kuna baadhi ya watu Allah alivyowaweka na namna alivyowaumba, ukizungumza naye jambo tu akilisikia halitimii ile jambo abadan. Ndio maana Mtume akasema istainu ala qada'i hawaijikum bilkitman, jitahidini kuwa wasiri katika mambo yenu ili mfanikiwe. Tunaelewa jamani? Awanu vinadubira dubira kabisa. Yaani kuna watu wana hasadi ya macho macho kabisa, akisikia tu kwa ile hasadi aliyokuwa nayo basi ile halimu sahau. Kwa hiyo kutunza siri ni moja ya sehemu ya mafanikio. Una jambo lako unataka kulifanya, zipu mdomo wako, kaangaika nalo, dada nalo mpaka likija kutimia, ndio nasema. Au mtu aone tu kitendo, ina vipi, mbona taarifiana? Ndio hivyo, ndio imeshakuwa. Lakini hata baba yako au mama yako mzazi, wakati mwingine usiende kumwambia jambo lako. Sasa mbona mama yangu kipenzi, huwezi kujua. Huwezi kujua mtoto wako kabisa kipenzi, huwezi kujua, usimwambie. Na ikitokea kwa mapenzi ya Mungu umechaguliwa ukapewa siri, mtu kaja kwako kakumegea siri yake kwa mapenzi yake, akakuamini, akakumegea, bwana mwenzenu mna siri, akakumegea, basi wewe uliomegewa ile siri, hakikisha unaitunza siri ile na wala usiitoe. Yaani hangaika nayo, ziba mdomo wako. Kwa mtu mmoja alikwenda kuzungumza na mwenzake jambo lake. Akawa mimi kuja bwana, nina jambo la siri nataka nikwambie. Jamaa akamsikiliza, akamueleza. Alipomaliza kumueleza akamuuliza, umefahamu? Si umeelewa vizuri? Akasema umenifahamu bwana? Sasa hapana, sijakufahamu. Na siri yangu nimekuja kukueleza. Mwishoni umemaliza sasa bwana, umenifahamu? Yule jamaa sasa hapana, sijakufahamu. Asema unakumbuka sana, nimesahau. Maana yake ndio anatakiwa kuwa namna hiyo. Anakueleza mtu yachukue yale maneno yaweke ndani ya moyo wako, alafu fanya kama hujasikia hivi. Ndio maana ya siri. Kiasi kwamba hata akikuuliza bwana unafahamu, unakumbuka nilizungumza, unamwambia sikumbuki.
Lakini tayari umeshaweka ndani ya kifua chako, umeyatunza. Ndio kutunza siri. Lakini unazungumza na mtu jambo, ukizunguka tu ukuta nyuma hapo tayari unasikia msazungumza huko. Hiyo tena sio siri. Hiyo sio siri. Kwa hiyo ukiona imetokea bahati mtu amekuja na jambo lake na siri yake, akaja akakumegea, wajibu kwako usije ukaifichua siri hiyo, usije ukaisema siri hiyo hata kwa mtu unayemwamini kiasi gani. Mida amekwambia bwana, hii ni siri, basi baki nalo mwenyewe. Mtoto wako kaja akakwambia mama, nina 1 2 3, lakini hii mama ni siri yangu. Basi hata usikae na baba yake baadaye ukajiiba ukabeba, na alikuja mtoto hapa lakini kaniambia siri, nakwambia tu kwa sababu ni mtoto wetu. Umeshaharibu, sio siri hiyo tena. Alikuwa na uwezo wa kwenda kumwambia baba yake, kaona baba yake hapa mimi naabudila, akaja akakwambia wewe mama yake, amekuamini. Kwa hiyo wewe mama usimwambie baba. Tunaelewana vizuri? Tunaelewana kina mama? Alikuwa na uwezo wa kwenda kumwambia baba yake au awaite wote kwa pamoja, wazazi wangu, mimi na 1 2 3, lakini hii ni siri, nimekwambieni kwa pamoja. Sasa amekuchagua wewe mama yake peke yake, akaja akakwambia mama, nina 1 2 3 mwanao mimi, lakini siri mama usimwambie mtu, isije kakuchukua ukaona kwamba mbona huyu baba yake tu ni mmoja katika wazazi wake, ni mwenzangu, wacha nimwambie. Hiyo tena sio siri. Tumeelewana vizuri? Iko namna hiyo. Kwa hiyo ukiona umechaguliwa ukapewa siri, hakikisha unailinda siri hiyo, na ukiilinda siri hiyo utakuwa katika waumini waliokamilika. Ama ukiifichua siri hiyo, basi moja kwa moja utakuwa katika kundi la wanafiki. Mwenyezi Mungu atunusuru. Maanake kwako itakuwa imepatikana sifa mojawapo katika sifa za wanafiki. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika moja ya hadithi anasema mambo manne, arba'u khisalin, mambo manne, yeyote mwenye kupatikana moja katika mambo manne haya kwake likapatikana, basi mtu huyo kana munafikan, tena khalisan, atakuwa mnafiki moja kwa moja. Mambo manne likipatikana moja tu katika mambo manne haya, huyo mtu atakuwa mnafiki. Katika mambo manne hayo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema idha tumina khan, idha tumina khan, atakapoaminiwa, amepewa amana ya ima ya siri au mazungumzo, na jambo hili bwana tafadhali lisitoke, listiri mwenzio. Khana, yeye anavunja khiana, anafanya khiana, anakwenda kulitangaza. Mfano katika hali ya kibinadamu, mwanadamu hakukamilika, umenasa, umepata na tatizo, umekwenda kuazima pesa kwa ndugu yako, jirani yako, bwana samahani bwana, hebu niazime shilingi 20,000, baada ya muda nitakurejeshea. Anaingia ndani, anakupa shilingi 20,000, inatoka tu, anamuita mwanae, njoo, ulimuona yule kuja? Alikuja kuazima 20,000. Mimi nilijua tu, ana nini yule? Mimi nimekuja kuongea na wewe kama shoga yangu, mama yangu, mzee wangu, jirani yangu. Niazime 20,000. Ilikuwa wewe mmoja kati ya mawili, bwana sina au hii hapa basi. Sasa tumezungumza mimi na wewe, sasa mwanao naye ajue kama unakuja kuniazima 20,000, maana yake nini? Yaani mimi nikitoka nje huko sasa alikuja kuazima pesa kwa mama. Na siku kibisha hodi jamani, wote sasa. Mama hayupo. Si mama alimwambia huyu akuja kuazima 20,000, pengine leo anakuja kuazima 20,000, kumbe kuja kulipa deni. Sasa mama hayupo. Sasa huyu anakuja kuazima azima hela huyu. Hakuna siri. Sasa Waislamu hatupasi kuwa hivyo. Mambo manne ni miongoni mwa mambo ambayo yakipatikana kwa mtu kulingana na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hadithi amepokea na amesimulia Imam Bukhari, Abdullah ibn Umar anasimulia, anasema arba'un man kubu, ambapo sisi tunapigia mstari katika hadithi hii. Idha tumina khan, anapoaminiwa katika jambo fulani hatunzi amana ile, badala yake yeye anafanya khiana. Na jambo la nne, idha khasama fajara, anapogombana basi yeye ugomvi wake huwa ni mkubwa zaidi. Tulio wengi tumezoea hadithi ya Ayatul munafiq thalatha, inafanana na hii hapa. Unaona moja tulimezidi, idha khasama fajara. Lakini wanawachuoni walifanya tawafuq katika hadithi hii na hadithi hii ya ayatul munafiqi, ikaonekana kwamba katika wa'ada akhlafa basi inaingia hii khasama fajar, akigombana maana katika kuzingatia ahadi basi pia anakuwa anagombana gombana hovyo na ugomvi wake unakuwa mkubwa zaidi. Kwa hiyo tawafuq kutokana kwamba hadithi hizi hazijakinzana, zote ni hadithi ambazo zinakusudia na kulenga jambo la aina moja. Na katika hadithi nyingine Imam Muslim anasimulia Mtume sallallahu alaihi wasallama, tena alizungumza kwa uchungu sana. Mtume anasema inna ba'dakum yakhununa wala yu'tamanun, watakayekuja baada yenu. Yaani Mtume alikuwa akizungumza na maswahaba kipindi hiki wamekaa nao, anaambia inna ba'dakum ay man yatuna ba'dakum, watakayekuja baada ya ninyi ni watu ambao watakuwa yakhununa, kazi yao ni kufanya khiana, wala yu'tamanun, na wala watakuwa watu wasioaminika. Kama ilivyo kwa jamii ya leo. Leo una siri yako, basi si ukimpata kumpelekea siri yako basi wewe umebahatika. Lakini katika jamii tunazoishi nazo leo, mimi huwa naona bora nife nayo tu mwenyewe. Hata mke wangu huwa simwambii. Na huwa namwambia kabisa, mimi za kwangu nitabaki nazo mwenyewe, nitakula hata moto. Siwezi kumwambia mtu siri zangu. Kwa sababu sioni kama ana kifua cha kuweza kutunza siri. Kile namtazama katika wake zangu naona sidhani kama ana kifua cha kuweza kutunza siri kama vile ambavyo naitunza mimi. Kwa hiyo siri, ndugu yangu, baki nayo mwenyewe. Mmoja katika wanachuoni waliotangulia anazungumzia umuhimu, ukubwa, thamani ya kutunza siri na kuto kuzipuuza, kuona kwamba mbona ni jambo la kawaida tu. Anasema au kadru wadai katmul asrar, au kadru wadai, amana iliyokuwa nzito zaidi, mzigo uliokuwa mzito zaidi ambao mtu akiamua kuja kukuwekezea ni katmul asrar, mzigo wa kutunza siri ni mzigo mzito sana. Kwa hiyo ukiona umeteuliwa ukabebeshwa mzigo huo, basi jitahidi, hangaika nao, usije kuutua mzigo huo. Au dau au kadru wadai, amana iliyokuwa nzito yenye umuhimu mkubwa ni katmul asrar, kutunza siri. Unaweza kuwa umesimama unaswali swafu moja tena jirani yako na jamaa yako kabisa, ukasema mna undani na swali naye nimpe siri, kesho anakuja kumtani mume wako kabisa. Wengine hata wanaume wako namna hiyo, mume wako kabisa, sasa hii ni siri, ngoja nimpe mume wangu, kesho anakuja huko vijiweni kuonyesha eneo. Nani kasema na mimi nilikuwa nazungumza na mume wangu tu ndani, maana naye hana kifua. Sasa kutunza siri, ndugu zangu, ni mzigo mzito, lakini ni jukumu ambalo mtu anatakiwa alitekeleze midamu ameteuliwa. Waliulam, na itambulike anna umana'ul asrar azizun wujuduhum. Tufahamu kwamba zama tulizokuwa nazo leo kutunza siri ni jambo kubwa sana lenye thamani kubwa sana mbele ya Allah na katika jamii, na watunza siri leo aqallu, ni wachache, sio wote au sio wengi. Kwa hiyo ikitokea kwa dharura mtu amedharurika, ameona kwamba jambo hili bwana siwezi kubaki nalo, lazima nimwambie mtu, basi na achague mtu maalum, kwa sababu sio kila mmoja anaweza akatunza siri. Kama nilivyosema mwanzo, mmoja katika wanachuoni anasema aminu siri, yule mtunza siri ni yule mwenye akili timamu. Ukiona mtu hawezi kutunza siri, maana yake huyo hana akili timamu. Sasa kama mtu anataka ana jambo lake anataka kumwambia mtu, basi na amchague mtu mwenye akili timamu, mtu mwenye dini, mwenye akili timamu, Amwambie jambo lake, bwana, hii jambo naomba unitunzie, ni siri. Lakini ukiona imeshindikana, hujamuona mwenye dini na mwenye akili timamu, basi usimwambie habari zako, usimwambie. Umar ibn Abdul Aziz katika moja ya makhalifa waliotangulia anasema alqulubu awiyatul asrar, nyoyo awiyatul asrar ni visima vinavyotunza siri. Nyoyo, alqulubu awiyatul asrar, nyoyo vifua ni visima vinavyotunza siri. Washifahu akhfaluha, na hivi vinywa hivi ndio kufuli au ndio mifuniko ya visima hivyo. Wal alsunu mafatihuha, ndimi hizi ndio funguo ya visima vile. Falyahfadh kullu mri'in mafatiha sirrihi. Alqulubu awiyatul asrar, vifua au nyoyo ni visima vinavyotunza siri. Washifahu akfaluha, vinywa vyetu, midomo hii ndiyo akfaluha, kufuri, mifuniko ya visima vile. Wal alsunu mafatihuha, ndimi zetu, ulimi ndio funguo ya kufuri ile. Sasa kama mtu Mwenyezi Mungu amejalia umeteuliwa ukaletewa siri, basi hakikisha unaificha ndani ya kisima cha moyo wako, na mdomo wako ufunge, na ulimi wako uwe mzito, usitamke, kwa sababu ulimi ukitamka utakuwa umefungua funguo na utakuwa umeweka siri za watu nje. Kwa hiyo kila aliyepewa amana ya kutunza siri, basi falyuhafidh, ailinde. Nikwambieni kitu, hakuna jamii inafanikiwa bila ya kuwa wasiri. Hakuna jamii yoyote duniani inafanikiwa bila ya usiri. Na ndio maana kuna vikao vya namna mbalimbali. Hata katika serikali kuna vikao vya namna mbalimbali. Kuna kikao cha bunge, lakini ndani ya bunge huwa kuna kikao kingine. Na ndani ya bunge kuna watu maalum ambao wana vikao vyao maalum ambavyo wabunge wengine huwa hawajui. Ndio maana serikali inakwenda na nchi inakwenda. Kadhalika katika jamii viko hivyo hivyo. Yako mambo ambayo ni nyeti nyeti sana. Hata katika familia zetu hizi kuna baadhi ya mambo ni nyeti kabisa, anazungumza baba na mtoto, na baba mpaka anazungumza na mtoto ameshamuona kwamba huyu mtoto ana kifua cha kutunza siri. Au anazungumza mama na mtoto, mama amemuona kwamba huyu mtoto ana kifua cha kutunza siri na ameshamtahini kwa mambo mbalimbali. Akisha kuwa amemtahini kwa mambo mbalimbali, akaona kwamba huyu cherepunga hili halifai kutunza siri, hawezi kumwambia, atakufa nalo. Iko hivyo. Yako mambo hata katika familia zetu hatuwaambii watoto wetu wote. Unamwambia mtoto mmoja au wawili, unamwambia siri ole. Lakini kuna mwingine ambaye kila anaishi wewe akikiona hiki, wewe akisikia hiki, wewe unajua kwamba huyu sio. Huyu siwezi kumwambia la kwangu. Na vikao vyetu tukishaambizana kwamba jamani, hiki kikao ni cha siri, tumeshaambizana, maana yake ni wajibu wa wote tuliokuwepo katika kikao hicho kutunza nini? Ni wajibu. Yaani kusema jamani, hii ni siri, sisi wote hapa ni wajibu kwetu kutunza hiyo siri. Ikitoka nje huko, kila mmoja katika sisi atakuwa amewajibika kwa nini imetoka siri ile. Sasa kuja kumtafuta mchawi ni nani ni ngumu. Jamani, hili jambo ni siri jamani, ni la humu ndani, basi ni wajibu kulilinda. Tuqadu almajalisu, mmoja katika wanachuoni anasema tuqadu almajalisu bil amana, vikao huwa vinafanyika kwa uaminifu, ala ma yajri fiha, kwa yale ambayo yanazungumzwa mle ndani, kwamba jamani, jambo hili la kwetu, kwa lazima tuwe na hali ya kutunza siri. Fayajibu ala aljalis, inatakikana sasa kwa yule aliyekaa na kuhudhuria kikao kile, an yahfadha asraraha, Alinde na kuchunga zile siri za kikao zile, wala ayufshi, na wala asizitoe akazitawanya huko nje, kwa sababu kitendo cha kuzitawanya nje, kama tumekubaliana jambo halafu ukatawanya nje, manake kile ambacho tumekubaliana kama ni mkakati, kabla ya kutimia maadui watakuwa wamepata taarifa ya ule mkakati wetu, kwa hiyo mkakati utakuwa umefeli. Umeelewana? Tunakaa kujadili jambo, tunaweka mikakati yetu ili tufanikiwe katika mkakati ule, lazima tuhakikishe wote tuliokubaliana katika mkakati ule, asitokee mtu anakwenda kuambia watu kule. Akitoka mtu akaenda kuambia kabla ya mkakati wetu, maana yake tumefanya nini? Tumefeli. Tumefeli. Ndio utakuta katika watu wabaya katika jamii ambao hawafai katika jamii ni wale watu ambao unakaa nao pahala kuzungumza jambo ukidhani ni wenzako, kumbe sio wenzako. Pale pale mmekaa mnajadili jambo linahusu jamaa zake, pengine sio ndio kawavamie, anatuma message, oya washikaji, jamaa anakuja kuwavamieni hapo. Sasa kila mmoja angalie utaratibu. Mmekaa pale pale mnajadili, message ishaenda kule. Jamani, hili jambo ni asiri. Unatoka vijana kwenda kuwakamata au kuwavamia, wanakuja wameshatawanyika. Nani amewasanua wale? Jamani, tulikuwa tumekaa pale 1 2 3, mbona kimesanuka? Nani amewasanua? Kumbe ni katika sisi wenyewe. Kwa hiyo tunapokaa kikao tukasema jamani, hili jambo ni la siri, basi lazima kila aliyehudhuria kikao kile ahakikishe anakuwa na kifua cha kuweza kutunza siri hiyo ili isitoke nje, kwa sababu kutoka kwa siri hiyo manake ni kusababisha maafa na madhara katika jamii husika. Imam Al-Hasan Al-Basri, Abu Sa'id maarufu Hasan Al-Basri, Imam wa ahli al-Kufa, Imam wa ahli al-Kufa Al-Basri, yeye anaeleza kuhusiana maana hii, anasema innama tujalasuna bil amana. Ukiona umepata nafasi ya kuitwa katika kikao, manake watu wamekuamini kwamba unaweza kutoa mchango wa fikra na mawazo na unaweza kutunza siri. Innama tujalasuna bil amana, mnakaa katika vikao kwa sababu ya uaminifu, si kitu kingine. Lakini ilivyo, kaannakum tadhunnuna anna alkhiyana laysat illa fi dinari wa dirham, watu hudhani kwamba khiana ni katika kuiba pesa labda, si kutunza siri. Kumbe hata kutunza siri ni amana, tena nzito kuliko kutunza pesa. Akasema inna ashadda alkhiyana an yujalisuna arrajulu fanutam'inu ila janibihi thumma yantaliqu fayas'a bina. Inna ashadda alkhiyana, ashadda alkhiyana, khiana iliyokuwa mbaya zaidi ni kukaa na mtu katika kikao pamoja, tukadhani kwamba tuko naye, fayutaminuna, tukatumaini kwamba huyu ni mwenzetu tuko naye, halafu baadaye yantaliku fayasaa bina, anaondoka anakwenda kututangaza huko kwamba jamaa wale wajinga sana, walikuwa wanazungumza 1 2 3, tumezungumza siri imeenea huko. Hii ni khiana iliyokuwa mbaya kabisa ambayo haifai kuwepo katika jamii. Tumefahamiana? Tumeelewana? Katika surati Al-Anfal, Suratu Al-Anfal aya 27, Allah subhanahu wa ta'ala anasema ya ayyuhalladhina amanu la takhunu Allaha war rasula wa takhunu amanatikum wa antum ta'lamun. 27 Surati Al-Anfal. Allah anasema enyi mlioamini, ya ayyuhalladhina amanu, Al-Anfal 27, enyi mlioamini, la takhunu Allaha war rasula, msimfanyie khiana Allah kwa kwenda kinyume na maagizo yake, mkaacha kutekeleza amri zake, warasula, na mkamfanyia khiana Mtume sallallahu alayhi wasallama kwa kuto kufuata mwenendo wake sahihi.
Watakhunu amanatikum, na mkazifanyia khiana amana zenu, nafsi zenu. Wa antum ta'lamun, hali mnajua kwamba jambo hilo sio jema, msifanye hivyo. Allah anatukanya, anatukataza. Tazama aya hii, wanachuoni wameeleza sababu ya kuteremka katika ulimwengu wa tafsiri. Tafsiri ya al-Imamu Muhammad ibn Jarir at-Tabari ameeleza sababu ya kuteremka kwa aya hii. Anasema yuko bwana mmoja miongoni mwa masahaba anaitwa Abu Lubaba. Anaitwa nani? Abu Lubaba. Zingatia hii habari nyeti sana. Abu Lubaba alikuwa ni katika Waislamu, lakini Myahudi. Mtume sallallahu alayhi wasallama baada ya Mayahudi wa Khaybar, sehemu moja panaitwa Khaybar katika historia sasa, pale Madina, walipovunja khiana, walipovunja amana, Mtume sallallahu alayhi wasallama alienda akaizingira ile ngome yote ya Khaybar. Alienda akaizingira ngome ya Khaybar kama naiona Madina pale. Alikwenda Mtume sallallahu alaihi wasallam akaizingira ile ngome, alikaa nje ya ngome ile kwa muda wa siku 20. Hakuna anayetoka. Watu wako ndani mle, wamefungiwa mle ndani, hakuna anayetoka. Na Mtume hanyanyui mguu kutoka pale, kwamba ninawasubiri hao hapa, wakitoka ninao. Akiwa na jeshi la Waislamu. Sasa wakati Mtume ameizingira ngome ile, mmoja katika mazungumzo ambayo alikuwa akizungumza na masahaba ni kwamba hawa jamaa haki yao ni kuuawa, lazima wachinjwe wafe. Tunaelewana vizuri? Wale Mayahudi walipokaa kwa muda huo wa siku 20 wakaona da, huyu jamaa jinsi alivyo tunaweza tukakaa sisi ndani hata mwaka mzima asiondoke hapa. Sasa tukae ndani tutakufa njaa. Hebu tutafute namna ya kuweza kuzungumza na huyu bwana ili atuachie, tufanye suluhu, tufanye makubaliano, limalizike hili jambo, tuendelee na maisha yetu ya siku zote. Wakamtuma mtu aende kwa Mtume, wakamwambia Mtume, ib'ath lana Abu Lubaba, tuletee huyu Abu Lubaba tuje tuzungumze naye. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuma huyu Abu Lubaba huyu, akamwambia nenda kawasikilize wale Mayahudi wanasemaje. Angalia khiana ilivyokuwa mbaya. Anajua kabisa kwamba hawa jamaa ni wa kuchinjwa, maana Mtume ameshatoa karari kwamba hawa jamaa ni wa kuchinjwa, hakuna kitu kingine, wanauawa. Yule jamaa alipofika pale, wale Mayahudi wakamwambia, bwana, wewe ni ndugu yetu, yani ni Myahudi kama sisi, unajua kabisa kinachoendelea huko nje na unajua kilichopo huko ndani. Sisi tumefungiwa huko ndani, hatuna namna, hatuwezi kutoka, na kama unavyoona hivi tunakufa njaa hapa. Sasa kwa kuwa wewe ni Muislamu lakini ni Myahudi, unajua kinachozungumzwa huko nje, hebu tupe mwongozo. Hivi tufate amri ya Muhammad au tukaidi? Kama ndio wewe unaulizwa ushauri na unajua kinachoendelea huko nje, kwamba Mtume ameshasema kwamba hawa jamaa wa kiasi wanafanya nini? Wa kiasi tu wanafanyaje? Wanachinjwa. Sasa unajua, halafu wanakuja ndugu zako na kutaka ushauri, utaushauri nini? Tutii amri ya Muhammad au tuasi amri ya Muhammad? Utaushauri nini? Na wewe unawapenda ndugu zako. Tutii ili tusalimike, si ndio? Maana ndio uaminifu huo, si ndio bwana? Lakini huyu Abu Lubaba akamwambia, yani hakuzungumza, aliuliza tu, ananzil ala amri Muhammadin amla, unaonaje tufuate amri ya Muhammadi au? Akamwambia, hakuzungumza kitu, alifanya tu. Wale Mayahudi wana akili, wakawa kwamba tukitii tu amri ya Muhammad tumekwisha. Kwa hiyo wakafanyaje? Wakaendelea kuasi zaidi. Tumefahamu vizuri? Sasa hapa huyu bwana alifanya khiana, ilikuwa awashauri awajenge kwamba jamani, hili jambo limeshakuwa baya, mazingira huko nje sio mazuri, ili msalimike, tuendelee kujenga amani, na jamii iliyokuwa bora. Mfanye nini? Hebu ingieni katika Uislamu, na kama hamtaki kuingia katika Uislamu basi haya ujinga jinga yenu ambayo mnayafanya yaacheni, na mkiri kwa Muhammad kwamba bwana sisi tunaomba radhi, tumekosea katika yale ambayo tumeyafanya. Lakini akawaongezea ujinga zaidi, akaambia nyinyi mkitii tu mnachinjwa. Kwa jamaa akazidi kukaidi, ndio ikatokea ile vita katika Uislamu inaitwa Ghazwatu Khaybar. Kama mmewahi kusikia, inaitwa nini? Ghazwatu Khaybar. Ilitokea baada ya hisar, yani kuzingirwa ambako kulikuwa kumetokea katika ile ngome kwa muda wa siku 20. Lakini kama wangefuata amri ya Mtume, Mtume angeamua kuwasamehe, maana alikuwa na khiari, angeamua kuwasamehe, angeingia tu, wangeweka masharti basi mufawadha ule ungekuwa umepita. Lakini jamaa akaambia mkitii tu mnachinjwa. Mwenyezi Mungu akateremsha hii aya, anasema ya ayyuhalladhina amanu la takhunu Allaha war rasuli wa takhunu amanatikum wa antum ta'lamun. Ni aya 27 katika surati Al-Anfal. Pata muda utaenda kurejea katika vitabu mbalimbali huko. Lakini nyingine, Allah Subhanahu wa Ta'ala, angalia ubaya wa kuto kutunza siri, ubaya wa kuto kutunza siri na ubaya wa kuto kutunza amana. Allah Subhanahu wa Ta'ala katika surati Al-Mumtahina, sura gani? Al-Mumtahina, aya ya kwanza kabisa, Allah anasema ya ayyuhalladhina amanu, ya ayyuhalladhina amanu la tattakhidhu aduwwi wa aduwwakum awliya'a tulquna ilayhim bil mawaddah, la tattakhidhu aduwwi wa aduwwakum tulquna ilayhim bil mawaddah وقد كفروا بما جاءكم من الحق يخرجون الرسول وإياكم أن تؤمنوا بالله ربكم إن كنتم خرجتم جهادا في سبيلي وابتغاء مرضاتي تسرون إليهم بالمودة وأنا أعلم بما أخفيتم وما أعلنتم ومن يفعله منكم فقد ضل سواء السبيل. Aya ya kwanza sura Al-Mumtahina. Aya ngapi? Ya kwanza. Allah anasema enyi mlioamini, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, la tattakhidhu aduwwi wa aduwwakum awliyaa, msiwafanye maadui zangu mimi, yani makafiri, na maadui zenu ninyi mkawafanya auliyaa, kama ni marafiki. Hao ni maadui tu, mida ni makafiri, hao ni nani? Sawa? Tulquna ilaihim bil mawadda, mnakutana nao, mnazungumza nao kwa huruma na mapenzi, mnawapa hata siri zenu. Haifai. Kwa nini? Waqad kafaru bima jaakum min alhaqi, wakati watu hao wamekufuru yale ambayo yamekujieni kwenu kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, miongoni mwa mwongozo uliokuwa wa haki. Sawa? Watu hao yukhrijuna rasula, wanamtoa mtume wao, wale mtume wa Allah, wa iyyakum, na ninyi wamekufukuzeni katika mji wao, antu'minu billahi rabbikum, kwa sababu tu ninyi mmemwamini Mola wenu. Sasa kama mnamwamini Mwenyezi Mungu, basi in kuntum kharajtum jihadan, na mmetoka kwa ajili ya jihadi katika dini ya Allah na mnataka radhi na rehma za Allah, basi msifanye kazi ya tusirruna ilaihim bil mawadda, msiwape taarifa zozote za kwenu za siri. Wa ana a'lam bima akhfaytum wa ma a'lamtum, na mimi najua wazi yale mnayoyaficha na mnayoyadhihirisha. Aya hii ya kwanza katika sura Al-Mumtahina iliteremka kumzungumzia mtu mmoja anaitwa Hatib ibn Abi Balta'a. Anaitwa nani? Hatib ibn Abi Balta'a. Huyu bwana, wakati Mtume sallallahu alaihi wasallama ameshatoka Madina, ametoka Maka kwa kutimuliwa na watu wa Maka, amekwenda Madina, ameendeleza Uislamu, ametengeneza dola. Sasa anakuja Maka kuja kuifungua Maka, anakuja na jeshi kuja kuifungua nini? Kuifungua Maka. Hatib ibn Abi Balta'a alikuwa ni miongoni mwa Waislamu, alikuwa miongoni mwa nini? Mwa Waislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati anazungumza habari ya kwenda kuifungua Makka, ambako ndiko walitoka. Na huyu Hatib ibn Abi Balta'a alitokea Maka, alikuwa na ndugu zake kule Maka. Wakati Mtume anazungumza taarifa za kwenda kuifungua Maka, alikuwepo huyu Hatib. Hatib alipopata zile taarifa akaona kwamba jeshi, Mtume anaandaa jeshi kubwa kwa ajili ya kwenda kuifungua Maka, bila shaka ndugu zangu kule Maka wanaweza wakaingia matatizoni. Nafahamika vizuri. Akapeleka taarifa kule Maka za Mtume sallallahu alaihi wasallam kuifungua Maka kabla Mtume hajaanza safari. Unaona vizuri? Manake hii ilikuwa ni siri. Mtume alikaa na maswahaba wanazungumza katika kikao cha ndani Madina, lakini huyu jamaa likawa linamfurukuta lile Fathu Maka, akapeleka taarifa, Mtume anakuja na jeshi. Watu walipopata taarifa wakajiandaa kule Maka kwamba Mtume anataka kuwashtukiza wao, wakafanya maandalizi kwamba akija kama tunakisanua tu. Sasa Mtume akabaki anashangaa, hao waliobeba silaha wamejuaje? Wakati anakuja Mtume anashangaa, hawa waliobeba silaha, sisi tumekuja kwa amani, hatukuja kufanya vita hapa, mbona watu wametoa upanga, kuna nini? Katika peleleza peleleza ndo Allah akamjulisha. Hatib ibn Abi Balta'a alimwambia ndugu yake, unafahamu? Ndo Allah akasema, la tattakhidhu aduwi wa aduwakum awliyaa tulquna ilayhim bil mawadda, kwa maana haifai tusiruna ilaihim, kuwafanyia siri, kuwapa siri yale ambayo tunayozungumza kwamba hili ni siri, basi mtu abaki kuwa katika siri lisitoke. Tunaona vizuri? Kwa sababu kama isingekuwa huyu Abi Balta'a, Hatib ibn Abi Balta'a kutoa taarifa kwa wale ndugu zake, yale mapigano machache yaliyotokea yasingelikuwepo, yasingelitokea yale. Lakini yalitokea kwa sababu ya taarifa ambazo zilikuwa zimetolewa na Ubar. Bwana Mtume anakuja na jeshi kubwa, amejiandaa vizuri. Kwa hiyo wale watu zile taarifa wakaandaa jeshi kabisa kwamba kama kitaruka basi wacha kinuke. Lakini kumbe Mtume hakuwa anakuja kuja kupigana, alikuja fatihan. Tumefahamiana vizuri? Kwa hiyo yuko namna hiyo. Kutunza siri, ndugu zangu, ni katika mambo matukufu ambayo ni mazito sana, yenye thamani kubwa sana, haswa katika jamii. Hii ilikuwa ni upande wa siri mbalimbali, siri mbalimbali. Sasa tuingie katika siri za wanandoa ndani ya nyumba, na hii kipengele ni kigumu kidogo. Hifdhu asrari azawjain, umuhimu ndugu zangu wa kulinda siri kwa wanandoa. Wanandoa wanawake ni wawili au watatu au wanne au watano, wanaweza kuwa wakati mwingine wanaweza kuwa watano wanandoa, wanaweza kuwa watano wanandoa. Athari za kutotunza siri kwa wanandoa huwa ni mbaya sana katika jamii. Kuna haja kubwa sana kwa wanandoa kutunza siri zao, na hii ni sekta yote, yaani mwanaume na mwanamke kwa ujumla, ni wajibu kwao kutunza siri za kila mmoja. Yaani mwanaume ahakikishe anatunza siri za wake zake, na wake nao wahakikishe wanatunza siri za mume wao. Ikitokea pana khalal, pana mwanya, pana ufa kwa wanandoa, ikawa mmoja katika wanandoa hana siri, ndoa hii huwa haina mafanikio. Ndoa hii huwa haina mafanikio. Kwa hiyo ni lazima kwa kila mmoja kati ya wanandoa apupie kulinda siri na kuto kuitoa siri.
Mwanaume ahakikishe analinda siri za wake zake, na mwanamke ahakikishe analinda siri za mume wake. Hii itapelekea kudumu kwa ndoa yao, kuimarika kwa ndoa yao, kuwa madhubuti kwa ndoa hiyo, lakini mapenzi kupatikana katika ndoa hiyo, kwa sababu watakuwa ni watu ambao wanaaminiana. Unajua ndoa jinsi ilivyo, ndoa Allah subhanahu wa ta'ala amezungumzia wanandoa ni kama vazi, ni kama vazi. Allah anasema hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna. Wanawake ni vazi kwa wanaume na wanaume ni vazi kwa wanawake. Kwa hiyo mwanaume na mwanamke wanavaana, wanakuwa kitu kimoja. Nafahamika vizuri? Sasa kama hawa kitu kimoja wakawa hawana siri, mambo yao yanakuwa hadharani, maana yake hakuna heshima katika ndoa hiyo. Na ndoa isiyokuwa na heshima haina mafanikio. Hakutokuwa na mapenzi katika ndoa hiyo. Uislamu umezingatia sana sana kulinda siri au kuchunga siri. Na Mtume sallallahu alayhi wasallama akatuhimiza sana katika zoezi la kulinda siri. Angalia katika Qur'ani suratu At-Tahrim, sura At-Tahrim, nafikiri ni aya ya 3 ile, kitu kama hivi. Ndio. Aya ya 3 katika suratu At-Tahrim. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa idh asarra an-nabiyyu ila ba'di azwajihi haditha falamma nabba'at bihi wa adhharahu Allahu alayhi arrafa ba'dahu wa a'rafa an ba'd falamma nabba'aha bihi qalat man anba'aka hadha qala nabba'ani al-alimul khabir. Sadaqa Allahu al-azim. Aya hii inasimulia historia ya siri ya Mtume sallallahu alayhi wasallama na mmoja kati ya wake zake. Mtume sallallahu alayhi wasallama alikuwa na siri. Zimekuja riwaya nyingi katika hili. Riwaya ya kwanza inasema Mtume sallallahu alayhi wasallama alikuwa kawaida yake anapokwenda kulala nyumba fulani, maana Mtume alikuwa alioa wanawake 11. Alioa wanawake wangapi? 11 katika idadi ya wale aliowaoa. Lakini ambao wamekufa akiwaacha hai walikuwa 9. Umefahamu? Wako ambao walikufa kabla yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa hawa 9 hawa ilikuwa anapokwenda kulala nyumba ya mmoja katika 9 hawa, huwa anazunguka usiku ule kwenda kumuaga mmoja baada ya mwingine. Asalamu alaykum, mmeshindaje jamani, habari za hapa? Haya, mimi nakwenda zangu, tutaonana kesho. Nyumba inayofuata, nyumba inayofuata, nyumba inayofuata, nyumba ya mwisho inakuwa ni pale unapoenda kulala. Tumefahamiana vizuri? Sasa siku moja ilikuwa Mtume akifika katika nyumba ya Zainab binti Jahshi, ndani ya nyumba hii Mtume alikuwa anachelewa kidogo kutoka, tofauti na nyumba nyingine. Wanawake wakatafiti kwamba kwa nini Mtume akifika nyumba hii anachelewa kutoka? Kawivu kana wapekecha. Baada ya kutafiti wakakuta kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam akiingia katika nyumba ya Zainab binti Jahshi, mle ndani kwa Zainab Mtume ana asali. Yule bibie alipokwenda kwa wajomba zake huko alimpa asali. Kwa hiyo ana debe la asali mle ndani. Kwa hiyo akiingia kabla ya kutoka anachukua asali kidogo, vijiko viwili vitatu, anakuwa anarambaramba ile, halafu anatoka zake. Sasa Mama Aisha siku moja akagundua hilo. Wengine wanasema kwamba alikuwa sio Aisha, alikuwa ni Hafsa binti Umar. Akagundua kwamba Mtume akiingia huko anachelewa kwa sababu kuna asali. Wakakubaliana na Aisha kwamba akiingia Mtume kuja kuaga leo nyumbani kwako, leo anakuja kulala kwangu. Sasa akiingia kwako mwambie ananuka uvundo. Mtume, umekula kitu gani unanuka uvundo? Na Mtume kawaida yake hajawahi kuwa ananuka uvundo.
Mtume ananukia, hata jasho lake lilikuwa linanukia. Alipoingia pale kwa Mama Hafsa, kuingia tunamna Mtume, umekula nini leo? Umeshika kitu gani? Unanuka uvundo. Mtume kila kijiangalia, sasa mbona mimi niko kama vile vile kama siku zote? Sasa hapana, kuna kitu umekula wewe, unanuka uvundo. Jambo hili likawa gumu kidogo kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa nimekula asali tu. Sasa basi akatoka. Alipofika kwa Aisha, ile anaingia tu mlangoni yale yale aliyoambiwa kwa Hafsa. Ile hali ikawa ngumu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akasema basi sintokula asali tena kuanzia leo. Tafahamika vizuri? Hii ni riwaya ya kwanza. Lakini riwaya ya pili ambayo ina nguvu zaidi ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam katika wake zake hawa tisa alikuwa na mjakazi. Alikuwa na nani? Mjakazi au milku yamin akiitwa Maria al-Qibtiyya. Huyu mama ni wa Misri hapa, ambaye alipewa zawadi Mtume na mfalme yule Muqawqis ambaye alikuwa mfalme wa Misri. Moja katika zawadi ambazo alipewa Mtume, alipewa mwanamke huyu jaria Maria, lakini alikuwepo na mwingine akiitwa Shaima, walikuwa wawili. Akapewa na punda, lakini akapewa na bebe la asali, akapewa na daktari. Kwa hiyo Mtume akakubali zawadi hizi tatu, akakubali hawa majaria wawili, mmoja akampa Hassan bin Thabit, mmoja akabaki naye yeye, na zawadi nyingine ya asali Mtume akaipokea, na zawadi ya punda akaipokea, ama zawadi ya daktari akairudisha, akasema sisi hatuna haja ya daktari. Sasa siku moja katika maisha yake ilikuwa ni zamu ya kulala kwa Hafsa binti Umar, Hafsa binti Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. Wakati zamu ya kulala kwa Hafsa binti Umar, Hafsa akawa ameomba ruksa kwa Mtume aende nyumbani kwa baba yake, kuna dharura kidogo, akawasalimie. Mtume akamruhusu. Na kawaida Mtume ilikuwa hatoki kama leo zamu ya kulala nyumba hii, awepo mwenye nyumba au asiwepo, yeye alala mle ndani. Akawa hatoki ndani ya ile nyumba. Kwa hiyo Mtume akalala mle ndani katika nyumba ya nani? Ya Hafsa. Hivi anasema kwamba nyumba ya Aisha, kila ra'ayaini. Sasa ghafla wakati Mtume amelala mle ndani ya nyumba ya Hafsa, Mtume akaona niko peke yangu na yule Maria kule yuko peke yake, yule mjakazi. Akamtuma mtu amuite mjakazi. Maria yule akaitwa, akaja akalala mle ndani. Kwa nani? Kwa nani? Kwa Hafsa binti Umar. Wengine wanasema kwamba hakulala, alikuwa amekaa tu, Mtume anapiga naye story. Tumefahamika vizuri? Wakati anapiga naye story, chumba cha Hafsa na chumba cha Aisha vimeegamana, ukuta mmoja unazuia. Aisha anajua kwamba Hafsa hayupo mle ndani, amekwenda kwa baba yake, lakini anasikia minong'ono watu wanazungumza. Sikio sasa lilivyokuwa halina adabu, sikio likawa linakuwa refu, linazidi kurefuka. Anawapeleleza, huyu Mtume anazungumza na nani humu ndani? Sikio likazidi kuwa refu, baadaye likabaini kwamba huyu ni Maria. Hakuridhika, akatoka. Wakati Mtume anamsindikiza Maria al-Qibtiyya kule nyumbani kwake, Hafsa sasa akatoka akasimama mlangoni. Anafanyaje? Anashuhudia kwamba wale wanasindikizana. Sikio. Mtume alimuona Hafsa na alimuona Aisha. Alipomuona Aisha akamuita Aisha, kisha akamwambia hili jambo uliloliona. Angalia, Mtume anamwambia nani? Anamwambia Aisha, hili uliloliona ni siri, lisije likatoka, mimi na wewe. Nafahamika vizuri? Mtume anazungumza na mke wake kipenzi, maana Aisha alikuwa kipenzi cha Mtume. Anamwambia hili uliloliona hapa na ulilolisikia ni siri, lisije likatoka. Aisha akasema sawa. Mtume akamsindikiza Maria al-Qibtiyya, Mtume akarudi zake ndani. Baada ya siku mbili tatu, Bisosti karudi, Hafsa karudi kutoka nyumbani kwa mama yake, kaja nyumbani kwake. Alipofika tu shosti akamwambia, bwana shoga, njoo nina ubuyu. Nao njoo wa moto kabisa. Mtume amemwambia hili jambo ni siri na akakubali. Nafahamika vizuri? Lakini ubuyu kwa sababu inamfurukuta. Akamwambia nina ubuyu, njoo. Akamwambia bwana, ulipokuwa haupo bwana, Mtume alikuja Maria al-Qibtiyya ndani. Tena sio kwamba amekaa naye anazungumza naye, alilala naye ndani. Hafsa Akaja juu kawa bogo. Sasa Mtume anarudi nyumbani, anakuta mazingira yamebadilika kabisa. Anajiuliza, hili jambo ni mimi na Aisha. Sasa limemfikaje Hafsa, mbona kama haeleweki eleweki? Mtume kila akijaribu sasa, bwana wewe bwana, habari zako zote mimi ninazo hapa, nina ubuyu tena wa moto. Kila akijaribu sasa, hapana bwana. Mtume akabaki nalo moyoni. Sasa Mtume hakumuuliza Hafsa nani amekwambia, hakumuuliza. Mtume alikaa nao ndani ya moyo akasema, ngoja nitafiti, nitajua tu nani aliyesema taarifa hizi. Ndio Allah akamwambia wa idh asarra an-nabii, akasema idh asarra an-nabii ila ba'dhi azwajihi haditha, kumbuka pale ambapo Mtume sallallahu alayhi wasallama alipoweka siri na mmoja kati ya wake zake katika baadhi ya mazungumzo, akamwambia haya ni siri, usimwambie mtu mwingine. Falamma nabba'aha bihi, falamma nabba'at bihi. Sasa yule Aisha akamwambia mke wake, yani mke mwenzie. Alipopewa taarifa ile mke mwenza, Mtume sallallahu alayhi wasallam akapata zile taarifa kutokana na yale ambayo alikuwa akiyaona miongoni mwa maamiliano. Arafa ba'dahu wa a'rada an ba'd. Mtume yeye akakaa ganzi kidogo, anasikilizia hizi habari zimetoka wapi. Lakini baadaye Allah akamwambia, huu ukakasi ambao unauona hapa ndani ya nyumba yako aliyesababisha ni Aisha. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Aisha, akamwambia Aisha, umemwambia Hafsa jambo moja mbili tatu. Aisha akastuka, man ambaaka hadha, amekwambia nani taarifa hizi? Mtume akasema nabbaani al-alimul khabir, aliyenipa taarifa hizi ni Allah mjuzi wa kila kitu. Aya inaendelea, Allah akamwambia Mtume awambia Aisha na Hafsa akasema intatuba ila Allahi faqad sagat qulubukuma, kama mtatubia kwa Allah kutokana na ujinga mliofanya, basi Allah atakusameheni na mtasameheka. Wa in tadhahara alayhi, na kama mtaamua kuandamana mumdhuru Mtume sallallahu alayhi wasallam, fa inna Allaha huwa maulahu wa Jibrilu wa salihul mu'minin, Allah ndiye mlezi wake na rafiki yake Mtume ni Jibril, na waumini wote ni marafiki wa Mtume. Kwa hiyo nyinyi hamtofanikiwa tena. Basi Allah akiamua atamwambia Mtume akupeni talaka wote nyinyi na mtapewa talaka, alafu Allah atambadilishia wanawake wengine. Akaanza kuelezea zile sifa zake: mu'minatun qanitatun taibatun abidatun saihatin tayyibatin wa abkara. Pale sasa Aisha na Hafsa wakarudi, ufahamu ukawarudi, wakatubu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama, basi amani ikaendelea. Kwa hiyo siri, ndugu zangu, ni jambo moja la muhimu sana. Unapoambiwa tunza siri, tambua kwamba kuto kutunza siri ni kuvunja, ni kuharibu amani na kuondoa utulivu katika jamii. Lakini ukitunza siri utaleta amani, utajenga utulivu katika jamii. Tumefahamiana vizuri? Hiyo ilikuwa ni kipande kidogo tu cha kulingana na ubaya wa kuto kutunza siri. Hata kama ni ubuyu unakukera, jaribu kuvumilia. Jaribu kuvumilia. Nyumba nyingi zinavunjika, nyumba nyingi zinavunjika kwa sababu ya kuto kutunza siri. Hakuna mtu anavumilia jambo lake kutangaa au kuenea, hakuna. Hata mwendawazimu asiyekuwa na akili timamu hapendi jambo lake lile la siri likazagaa mitaani, hapendi. Hata mtoto, sio kama mbona ni mtoto tu mdogo, hata mtoto mdogo hapendi jambo lake la siri likazagaa mtaani. Kwa hiyo kutunza siri ni jambo moja muhimu sana, na ni jambo ambalo linajenga amani na kujenga utulivu katika jamii na kujenga jamii iliyokuwa bora. Tumefahamia eh? Sasa kwa wanandoa ni wajibu sana kulinda siri. Ni wajibu sana kufanya nini? Kulinda siri. Na tunapozungumza siri kwa wanandoa inaingia mpaka katika mambo ya kijinsia. Nikisema hivi naeleweka, mambo ya chumbani. Unaelewana? Ni wajibu kwa wanandoa kulinda siri hata zile za ndani, mambo ya chumbani.
Mtume sallallahu alaihi wasallam katika moja ya hadithi anasema, inna min a'zami al-amanati 'inda Allah, miongoni mwa amana kubwa mbele ya Allah siku ya Kiyama ambazo zitasababisha watu wapate adhabu kubwa mbele ya Allah siku ya Kiyama ni arrajulu yufdi ila imraatihi, ni ile hali ya mwanaume kukutana na mke wake au mwanamke kukutana na mume wake, halafu katika yale yanayofanyika pale wakenda wakazungumza nje huko. Ni katika jambo moja baya sana ambalo Allah analichukia, na ni jambo ambalo litasababisha adhabu kubwa sana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tumefahamiana? Katika riwaya nyingine, inna min ashaddi nnasi inda Allahi manzilatan yawma alqiyama, katika watu ambao watakuwa na adhabu ngumu mbele ya Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama ni mtu anayekutana na mke wake au mume au mke anakutana na mume wake, yale wanayoyafanya faragha yakatangaa nje. Hawa watu wanaoyatoa yale ni katika watu ambao watakuwa na adhabu kubwa sana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Kiyama. Lakini siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alikaa na masahaba zake, walikuwa wanaume na wanawake wamekaa. Na hii hadithi anasimulia Asma binti Abi Bakr, anasema tulikuwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja, wannasu qu'udun, na watu wamekaa kwa Mtume, yani wanaume na wanawake. Katika mazungumzo ya hapa na pale, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema inawezekana, angalia Mtume, inawezekana baadhi yenu ikawa mtu anakutana na mke wake au mtu anakutana na mume wake, halafu akafanya anayoyafanya, baadaye watu wakaenda kuzungumza huko mitaani, au mtu anakaa na shoga yake anamsimulia, bwana jana bwana ilikuwa hivi ikawa hivi ikawa hivi, anaambia shoga yake. Asma anasema faaramma alqaumu, faaramma alqaumu. Mtume aliposema maneno haya watu wakainama chini mno, kila mmoja anaona aibu, maana ndivyo ilivyo watu kuzungumza ya ndani ya faragha ni kawaida. Kila mmoja aramma alqaum, wakainama chini. Sahaba mmoja akasema, wallahi, hakika haswa ya Rasulullah, tunafanya hivyo. Wanawake wanayafanya haya, wanazungumza mitaani kwa mashoga zao, wanayofanya na waume zao, lakini pia na wanaume wanazungumza vijiweni humo na marafiki zao wanayofanya na wake zao nyumbani. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, la tafalu, la tafalu, msifanye hivyo, msitoe siri hiyo. Kisha akasema, innama mithlu dhalika, mfano wa haya ambayo mnayafanya ya kutoa siri zenu ni mithlu shaitani, ni mfano wa shaitani, laqiya shaitana, ambaye amekutana na shetani wa kike, yani shetani wa kiume amekutana na shetani wa kike njiani, wakafanya wanayofanya njiani pale, na wao wanashuhudia. Sasa kama mnataka kufanya basi endeleeni kufanya hivyo, lakini sio jambo jema na wala halifai. Kwa hiyo kutunza siri, ndugu zangu, ni jambo muhimu sana na ni jambo ambalo lina thamani kubwa katika jamii na mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Iko mifano mingi ya wenzetu waliotangulia miongoni mwa salafu salehe, maswahaba na kadhalika, waliojitahidi kutunza siri. Masahaba walikuwa wanatunza siri, wanaume kwa wanawake. Masahaba walikuwa wanafanyaje? Walitunza sana siri, ziwe za kwao wenyewe au hata za Mtume. Yuko sahaba mmoja anaitwa Hudhaifa ibn al-Yaman, anaitwa Hudhaifa ibn al-Yaman. Sahaba huyu alipewa jina kwamba mtunza siri za Mtume. Alikuwa anaitwa nani? Mtunza siri za Mtume. Nukuu vizuri, anaitwa Hudhaifa ibn al-Yaman, kwa sababu huwa anakuja kama swali katika kwa watoto wetu mashuleni huko. Mtunza siri wa Mtume alikuwa nani? Anaitwa Hudhaifa ibn al-Yaman. Huyu jamaa alikuwa ana siri nyingi za wanafiki ambazo Mtume aliwahi kumwambia fulani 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 ni wanafiki hao, na huyu bwana akabaki nazo mpaka Umar ibn al-Khattab siku moja alipokufa Mtume alimfuata Hudhaifa akamwambia, Hudhaifa, astahlifuka billah, nimekuja kwako naapa kwa jina la Allah, naomba niambie wewe Mtume aliwahi kuambia majina ya wanafiki, je, na mimi nimo katika fungu hilo? Niambie ili nijue.
Kwamba Umar hakuwa katika kundi la wanafiki, lakini Hudhaifa alimwambia siwezi kusema kile ambacho Mtume ameniambia, ni siri. Mtume amesema hili siri, jamaa akazingatia kwamba hii ni siri, hakuwahi kuisema mpaka anakufa. Mpaka anafanyaje? Ameweka moyo wake kisima, kaficha. Hudhaifa ibn al-Yaman akiitwa aminu sirri Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, mtunza siri wa Mtume sallallahu alayhi wasallam fil munafiqin, kwa wanafiki. Tena ilihesabika kwamba na kuaminika kwamba hakuna aliyekuwa anayajua mengi zaidi ya wanafiki kama ambavyo alikuwa anayajua huyu Hudhaifa ibn al-Yaman. Maana ni mengi ambayo alikuwa anayajua ambayo aliambiwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam miongoni mwa mambo ya wanafiki. Lakini angalia wewe masahaba jinsi walivyokuwa wakitunza siri ya Mtume na za jamii kwa ujumla. Abdullah ibn Umar anasimulia kwamba dada yake Hafsa binti Umar, wakati amefiwa na mume wake wa mwanzo kabla ya kuolewa na Mtume, alivyofiwa na mume wake wa mwanzo, Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu alikwenda kwa Uthman. Alikwenda kwa nani? Kwa Uthman. Akamwambia Uthman, ukipenda naweza nikakuozesha binti yangu Hafsa binti Umar. Binti yangu amekuwa mjane na eda yake imemalizika. Masahaba walikuwa wanasema sio kama leo wewe ukienda kwa kijana unamwambia na mimi kama unaweza njoo nikuonyeshe binti yangu, anaweza akakutukana sana. Akaona huyu mzee amechanganyikana mimi. Binti yake anakasirika ni mpaka aje aniozeshe mimi. Lakini masahaba, Umar anakwenda kwa Uthman, sahaba mwenzie, anakwambia nini? Binti yangu amekuwa mjane. Uthman ana wake zake, sio mke wake, ana wake zake. Umar ana wake zake. Ametoka Umar amemwambia sahaba mwenzake, pamoja na kwamba ana wake zake, anaona kama utakuwa na nafasi unaweza nikuozeshe binti yangu Umar, ni Hafsa, mume wake amefariki kama unavyojua na eda yake imekwisha. Lakini Uthman alikaa kimya, kisha akamwambia hebu niache kwanza. Baada ya siku mbili tatu akakutana naye, akamwambia bada li alla atazawaja fi hadhihi al-ayyam, nimekaa nimetafakari, nimeona kwamba kipindi hiki hebu nikae kwanza, nisioe kwanza, sina sababu ya kuoa kipindi hichi, ngoja kwanza. Umar akatoka, hakuishia kwa Uthman, akaenda kwa Abu Bakr as-Siddiq radhiallahu anhu. Abu Bakr na wake zake, akamwambia Abu Bakr, ukiweza kama utapenda nikuozeshe binti yangu Hafsa mjane, sasa na eda yake imemalizika na mtoto wangu bado mdogo, kukaa bila mume si jambo jema. Umar alipomwambia vile Abu Bakar, Abu Bakar alimwangalia alafu hakujibu kitu, akaenda zake. Baada ya muda Mtume sallallahu alayhi wasallama akaenda akamposa Hafsa na akamuoa Hafsa. Baada ya kuolewa Hafsa na Mtume sallallahu alayhi wasallama, Abu Bakar sasa akamfuata Umar, akamwambia, ndugu yangu Umar, yawezekana ulikasirika ulivyoniambia kuhusu kumuoa binti yako, alafu mimi sikujibu kitu. Akasema kweli nilikasirika haswa, nilikuona kama huna maana hivi. Mimi nimekuona wewe mzee mwenzangu, ndugu yangu, unistirie binti yangu, lakini nimekueleza alafu ukanipuuza, ukaona kama sina maana kitu. Akamwambia hapana, sikuweza kukwambia lolote kama naoa au sioi, kwa sababu nilimsikia Mtume sallallahu alaihi wasallama akieleza kwamba eda ya Hafsa inakaribia kumalizika. Sasa alipokuwa anaeleza namna ile, nilihisi kwamba Mtume tayari nafsi yake inataka kumuoa nani? Anataka kumuoa Hafsa. Kwa hiyo nikaona nisikwambie kwamba wewe mzee vipi? Mbona Mtume sasa. Kwa hiyo Uthman na Abu Bakari wakati Mtume anamzungumza Hafsa, wao walikuwepo na waliisikia na walitambua wazi kabisa kwamba kuzungumza hivyo Mtume maana yake anakusudia kumuoa Hafsa. Nafahamika vizuri? Sasa wao hawakuweza kumwambia Umar kwamba wewe vipi bwana unatuambia habari hizo wakati tayari Mtume anamzungumza binti yako. Sawa? Wao walikaa kimya. Hawakusema kwamba mbona nimesikia Mtume anataka kumuoa, mbona nimemsikia Mtume anamzungumza. Walikaa kimya. Kwa hiyo alipoolewa sasa ndio Abu Bakar akamwambia Umar, yawezekana ulikasirika sana kitendo cha wewe kuniambia mimi kuhusu binti yako alafu mimi nikakaa kimya.
Umar akamwambia haswa nilikasirika sana. Akaambia nisingeweza kumuoa na wala kujibu lolote kwa sababu nilimsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akimzungumza Hafsa, na nisingeweza kutoa siri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na kama Mtume angeacha kumuoa basi mimi ningemuoa wala hakuna tatizo. Umar akawa ameelewa sababu ya Uthman na sababu ya Abu Bakari kuto kujibu kitu, kwa sababu tayari Mtume alishazungumza. Kwa hiyo akaona ile ni siri, haiwezekani kuitoa siri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tumefahamika vizuri? Tumeelewana? Mfano mwingine, Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja amekaa na wake zake wote. Ghafla anakuja Fatma binti yake. Anakuja nani? Fatma binti yake. Na Fatma alikuwa amefanana sana, ni katoto ka mwisho, katoto ka mwisho ka Mtume sallallahu alaihi wasallama, na katoto haka kalikuwa kamefanana sana na baba yake, rangi, sura, umbile, hata mwendo. Ni katoto ambako kalikuwa kipenzi cha baba yake. Sasa ghafla anakuja. Wakati anakuja, Aisha anasimulia hii hadithi, anasema wakati anatembea, anatembea mwendo ambao anakuwa anatembea kama anavyotembea Mtume, hakuna tofauti. Yani kumwangalia hivi unaweza kudhani kwamba ni Mtume, lakini sasa ni wa kike. Nafahamika vizuri? Akaja Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomuona binti yake Aisha, sasa tulikuwa tumekaa sisi wote pale. Mtume alipomuona binti yake akasema, marhaban bibnati, karibu binti yangu kipenzi. Marhaban bibnati, karibu binti yangu kipenzi. Kisha ajlasaha, akamkalisha upande wake wa kulia, au an shimali, au upande wake wa kushoto. Basi wakati amekaa, wakaendelea na mawili matatu wakiongea. Wakati anaongea, Mtume sallallahu alaihi wasallama akamsogelea Fatma, akamnong'oneza ndani ya sikio lake. Kuna maneno akamwambia ya siri. Alipomwambia yale maneno, Fatma akalia sana, akashikwa na huzuni, alafu akalia sana. Sasa Mtume alipomuona analia, akamvuta tena, akamnong'oneza tena maneno mengine. Fatma akacheka sana, akafurahi sana. Aisha anashuhudia ile tukio. Sasa Aisha alipomuona anacheka, akamwambia, we Fatma, mimi ni miongoni mwa wake za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ana min nisaihi, mimi ni miongoni mwa wake za Mtume, lakini Mtume amekuteua wewe akakupa siri, amekunong'oneza. Sasa ghafla amekunong'oneza ukalia, lakini baadaye amekunong'oneza ukafurahi. Hebu niambie, kitu gani ambacho amekwambia ukalia na kitu gani ambacho amekwambia ukafurahi? Aisha alipoulizwa swali hili Fatma akasema, ma kuntu liufshia sirra rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Mimi si katika watu wenye kuweza kutoa siri ya Mtume. Mtume kaniambia siri. Sawa, wewe ni mke wake, lakini hajakwambia wewe, kaniambia mimi, na hii ni siri, kwa hiyo siwezi kusema. Ikabaki hivyo. Lakini wakati imebaki kama siri, sasa Aisha inampekecha. Kaambiwa nini yule mtoto? Kalia, lakini mara ya pili kaambiwa akafurahi. Kuna nini? Imempekecha ile, imekwenda. Mtume sallallahu alaihi wasallama akafa. Baada ya kufa, Aisha sio kwamba amesahau lile tukio, analo lile tukio. Akamfuata tena Fatma, akaambia Fatma, na kuapia kwa jina la Allah, hebu niambie, siku moja ulikaa, tulikuwa tumekaa sisi wake zake Mtume wote na wewe ukaja, lakini hivyo kuja ukakaa upande wa kulia au kushoto, kisha Mtume akakunong'oneza baadhi ya vitu ukalia sana na kufadhaika, baadaye akakunong'oneza tena alafu ukafurahi sana. Alikwambia kitu gani? Hebu niambie. Fatma akasema, amma alana fanaam, sasa hivi kwa sababu Mtume tayari ameshakufa, nitakwambia kile ambacho Mtume aliniambia, lakini wakati yuko hai Mtume aliniambia ni siri nisiseme. Sasa kwa sababu tayari muhusika ameshakufa, wacha nikwambie. Akaanza kumwambia, akasema hivi, Mtume sallallahu alaihi wasallama aliponinong'oneza kwa mara ya kwanza nikalia, aliniambia hivi, kila mwaka kwa muda wa miaka 20 22 iliyopita. Kila mwaka kwa muda wa miaka 22 iliyopita wakati Qur'an inateremka, Mtume alikuwa Jibril alikuwa anakuja kila mwaka, anakuja kunisomesha Qur'ani. Nasoma Qur'ani ndani ya mwezi wa Ramadhani, nasoma kila mwaka mara moja. Anashuka Jibril ananifundisha Qur'ani yote mara moja. Lakini mwaka huu Jibril ameshuka akamfundisha Qur'ani mara mbili. Kwa maana Jibril alikuwa akisoma, Mtume anafuatisha, alafu Jibril anakaa kimya anamsikiliza Mtume kila mwaka. Lakini mwaka huu jambo hili limefanyika mara mbili. Sasa kitendo cha kufanyika mara mbili hii kwangu ni ishara ya kwamba muda wangu wa kuishi duniani umefanyaje? Umemalizika, karibu ninakufa. Sasa nakuomba mwanangu, la tajzi'i, usije ukafadhaika, fattaqillaha wasbiri, muogope Mwenyezi Mungu, mche Allah, jifunge. Maana alikuwa anamuandaa ajifunge na awe mstahimilivu kwa msiba unaokuja mbele yake. Ndipo pale Fatma akafanyaje? Akafadhaika, halafu akalia sana kwamba inakuwaje sasa? Hiyo hatua ya kwanza. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam aliponiona nimelia na kufadhaika, akanituliza, akaniita, akanivuta tena kwa mara ya pili, akaninong'oneza haya yafuatayo, akasema hivi, mwanangu. Wakati anamwambia pale ya kwanza akamwambia hivi, kwa sababu vumilia, lakini pia wewe ndiye ambaye utanifuata baada ya mimi katika familia yangu. Yaani mimi nitakufa, halafu baada ya muda katika familia yangu atakayefuata kufa baada ya mimi utakuwa ni wewe. Kwa hiyo alikuwa anatoa taarifa ya kufa kwake na kutoa taarifa ya kifo cha nani? Cha binti yake. Lakini kwa mara ya pili akasema, alimnong'oneza akanambia hivi, mwanangu, kwani wewe hupendi kuwa ni, yani kama vile leo kuna wale ma boss lady, kwamba wewe hupendi kuwa boss lady wa dunia nzima? Kule peponi wewe ndio utakuwa mwanamke wa kwanza kuingia peponi na wewe ndio utakuwa bosi wa wanawake wote kule peponi. Wewe hupendi hili jambo litokee? Alipoambiwa jambo hili ndo akafurahi, akasema hii ndio ikanifanya nifurahi. Kwa hiyo alisema siri ya Mtume baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kufanya kufa, lakini wakati yuko hai hakuweza kusema. Sasa hali hii haikuwa kwa maswahaba watu wazima tu, hata kwa watoto wadogo, hata kwa watoto wadogo. Chukua mfano sahaba mmoja ambaye Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati anahama kutoka Maka na kwenda Madina, huyu bwana mdogo, sahaba huyu alikuwa ni bwana mdogo tu, ana miaka 8 takriban. Anaitwa Anas ibn Malik. Anaitwa nani? Anas ibn Malik. Anas ibn Malik wakati Mtume anahama kutoka Maka kwenda Madina, yeye alikuwa na umri wa miaka 8, yani bado mdogo. Sasa watu wa Madina walimpokea Mtume na kila mmoja alimpa zawadi Mtume sallallahu alaihi wasallam kulingana na uwezo wake. Mama yake Anas ibn Malik anaitwa Ummu Sulaimu binti Milhan. Ummu Sulaimu binti Milhan akamshika mkono mtoto wake Anas, akaenda naye mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, watu wote katika mji huu wa Madina wamekupa zawadi kulingana na uwezo wao. Mimi sina zawadi ya kuweza kukupa isipokuwa ninakupa kijana huyu akufanyie kazi, yani awe kijana wako wa kazi, akutumikie utakavyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam, Anas anasimulia, anasema Mtume alinishika mkono. Aliponishika mkono akaambia, ya gulam, e kijana, ya bunayya, mwanangu, uktum sirri takun mu'minan, tunza siri zangu utakuwa muumini. Tangu alivyoambia maneno haya yule kijana alitunza siri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anasimulia, anasema nimemtumikia Mtume kwa muda wa miaka 10. Mtume hajawahi kunipiga, hajawahi kunitukana, hajawahi hata kunigomba kwa jambo lolote nililofanya, kwamba kwani umefanya hivyo, hajawahi kutokea. Na akiniambia jambo hili ni siri, basi ilibaki kuwa siri, sikuwahi kumwambia mtu yeyote. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alimtuma sehemu, halafu yeye akakaa mlangoni njiani, kwamba nenda sehemu fulani katika jambo fulani la siri. Mtume akakaa njiani anamsubiri. Alipokwenda akarudi, akarudisha jibu yule Mtume. Sasa akawa amechelewa kwa Ummu Sulaim, yani nyumbani kwa mama yake, akachelewa kurudi. Alipofika kule, mama yake akamuuliza, kwa nini umechelewa? Kijana akamwambia, nilikwenda pahala Mtume aliniagiza kwa jambo fulani. Mama mtu akataka kujua Mtume alimwagiza kwa jambo gani. Kijana akamwambia, Mtume akaniambia ni siri, kwa hiyo jambo hilo ni siri, siwezi kukwambia. Mama yake mzazi alimwambia hiyo ni nini? Ni siri ya Mtume, siwezi kuisema.
Mama yule akasema uktum sirra rasulillah, kama mtume amesema ni siri, basi zingatia na utunze siri ya mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo watu walitunza siri kwa namna kama hiyo, hata kama ya moto watu walimeza wakagugumia hivyo hivyo, wakaifukia ndani ya kisima cha nafsi zao, hawakuweza kuitoa mpaka imedumu na amani ikapatikana. Kwa hivyo ndugu zangu, katika mambo ambayo yanaharibu jamii, kuvunja upendo, kuleta mmomonyoko katika jamii ni kuto kutunza siri. Tujitahidi kutunza siri kwa kadiri tunavyoweza ili tuweze kutengeneza jamii iliyokuwa bora. Nafikiri nimeeleweka. Ikitokea umeaminiwa, umechaguliwa, ukateuliwa kubeba siri, basi hakikisha unailinda siri hiyo, usiitoe siri hiyo, kwa sababu kuitoa siri utakuwa unaingia katika kundi la wanafiki. Mwenyezi Mungu atunusuru tusije kuwa katika kundi hilo. Umefahamika vizuri? Lakini kutunza siri ni sehemu ya amani na ni sehemu ya ukamilifu wa utu na imani pia. Narudia tena, kutunza siri, kuhifadhi siri ni miongoni mwa amana nzito sana, amana kubwa, amana zenye thamani kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala na katika jamii pia. Na mtu yeyote anayejitahidi kutunza siri, mtu huyo ni mtu bora katika jamii. Kwa hiyo tuingie katika kundi la watu bora kwa kutunza siri na kuto kuzifichua siri vyovyote itakavyokuwa, lakini tu kwa sharti ile ambayo nilieleza mwanzo, siri hiyo isiwe inaleta madhara katika dini na isiwe inavunja haki za Allah au haki za Waislamu na Uislamu kwa ujumla. Ikiwa siri hiyo inavunja haki za Allah au ikavunja haki za Uislamu na Waislamu, basi hiyo tena haitakuwa siri, italazimika kuisema. Ila kama haivunji haki za Allah, jitahidi, jitahidi ndugu yangu kuitunza siri hiyo. Umefahamiana? Tunachokizungumza na tunachokusudia ni kutengeneza jamii iliyokuwa bora. Tuhakikishe tunayazingatia haya ambayo tumekumbushana. Kama ana faida basi Mwenyezi Mungu atajalia faida hiyo itapatikana, na kama ana hasara basi Mwenyezi Mungu tunamuomba atuepushe na hasara hizo. Lakini yote ambayo nimeyazungumza ndani ya Qur'ani na ndani ya hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, ibtighaa mardatillah, lengo ni kutafuta rehma na radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Namuomba Mwenyezi Mungu ajalie haya tuliyozungumza yawe katika mizani ya mema yetu siku ya Kiyama, na kikao chetu hiki Mwenyezi Mungu akiweke katika vikao vilivyokuwa bora na atulipe malipo yaliyokuwa bora siku ya Kiyama insha Allah. Baada ya kusema haya, tuseme subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaika, wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin, wa jazakumullahu khairan.